Ukiwa mdogo, ukiwa kijana, unaona mbona umri umekwisha kwenda, mbona hata dalili haionekani ya yale mambo ya mimi kuwepo. Nataka nikwambie, hata kama dalili hauioni, Mungu amekukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kazi hauioni, Mungu amekukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama nyumba hauioni, na kutangazia Bwana amekukumbuka. Hebu sema tena amen, amen. Sema nimekumbukwa. Haleluya. Kwa kuna wakati fulani unamwomba Mungu ukiwa unatazamia kesho nitapata, ninafunga alafu kesho nitapokea. Umeomba, nikianza kukuambia tangu umeanza kuomba wewe mpaka leo umeomba maombi ya namna gani? Baba, nimeomba maombi mengi mno, kama kufunga nimefunga sana, kama kunena nimenena sana, kama kutoa nimetoa sana, sijaona Mungu akinijibu la heri wala la shari. Kwa hiyo unafikia wakati unasema kama wokovu umekuwa wa namna hii, ni afadhali niuache wokovu nirudi kwa mataifa. Kama pesa imekuwa ni ngumu ya namna hii, ni afadhali nitafute njia nyingine ili mimi nitajirike. Lakini nataka nikuambie, mvua ilinyesha usiku na mchana siku 40, na Nuhu akapelekwa mbali sana, akapelekwa juu kuangalia nje, anaona maji yamejaa, ardhi haipo, anaona ndugu zake wamefariki. Lakini katikati ya huzuni aliyokuwa nayo, katikati ya magumu aliyokuwa nayo, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu na ardhi ikameza maji. Na mimi natangaza kwenye maisha yako, yale magonjwa yanayokutesa, ule uharibifu unaokutesa, leo utamezwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema umezwe kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati njia huioni, unaangalia, tunaweza kujiuliza hivi pale nitakwenda kweli? Lakini unajua unalo neno linalosema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini ukiangalia, mbona nguvu zangu ni chache mno, mbona nguvu zangu hazitoshi kupenya, mbona uwezo uliokuwa nao ni mdogo mno. Nataka nikuambie, katikati ya udogo huo Bwana amekukumbuka wewe na familia yako. Haleluya! Unanielewa eh? Unanielewa eh? Kuna wakati unalala, unachukua mto, unaegamia hivi, unalala, unaanza kuangalia, unaanza kuhesabu miaka uliyokuwa nayo, unaangalia reti ya watu kuishi ni miaka mingapi. Ukiangalia ukiona duniani huko.